Ya umma ni gani?
Tunataka kuzungumzia alhamdulillah, salatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila an yaritha Allahu al-ardha wa man 'alayha, amma ba'd. Kwanza na furaha kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa fursa na nafasi nyingine ya kuchangia katika Peace FM ili tuwakumbushe wenzetu na tujikumbushe vile vile. Jambo la pili tunataka tuzungumzie yani watu kujihisabu au muhasabatu nafsi kwa mtizamo wa Kiislamu. Na tukizungumzia mambo ya kujihisabu, hii vile vile inaingia ndani yake tunachoita kwa English yani self evaluation na kadhalika, kwa sababu ni mwisho wa mwaka wa kidunia, mwisho wa mwaka kulingamana na kalenda ama hisabu za kidunia, Januari mpaka Disemba, na yaonekana kuwa Waislamu wengi wanatuma habari zile za Happy New Year, unaona, na yaonekana watu wengi pia wanajaribu kuzungumzia resolutions yani. Kwa hivyo itakuwa vizuri tukizungumzia haya kwa mtizamo wa Qur'ani na Sunna na fahamu ya masahaba radhiallahu anhu. Jazakallahu khair.
Tafadhal Sheikh.
Naam, nakumbuka siku zilizopita nikiwa hapo studioni tulikumbushana kuwa lil insani, kuwa mwanadamu anayo, yani maisha mwanadamu inapitia, nilizungumzia yani daraja kama ni yani daraja kama tano. Daraja ya kwanza tulisema ni marhalatul adam. Kuna wakati hatukuwepo. This is yani inajulikana kwa stage of non-existence. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumzia hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura, kuwa ilipita muda mrefu sana, muda mrefu, wakati huyu mwanadamu hakuwa mwenye kutajwa wala mwenye kujulikana. Namaanisha hatukuwepo wakati huo mpaka Mwenyezi Mungu alipomuumba binadamu wa kwanza Adam. Stage ya pili, ndugu yangu, ni pale anaposema Allah Subhanahu wa Ta'ala, yakhluqukum fi butuni ummahatikum khalqan min ba'di khalqin fi dhulumatin thalath, kuwa Mola wenu anakuumbieni tumboni mwa mama zenu. Hii ni conception, sio
Naam.
ama pregnancy.
Naam.
Kwa hivyo mama akiwa na mimba ni stage ya pili hiyo, ama nimeita mimi daraja ya pili, lakini niita stage ya pili. Unaona? Kwa hivyo hatukuwepo, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuleta, akatuumba tumboni mwa mama zetu. Stage ya tatu, haraka haraka, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla asema wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a waja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida la'allakum tashkurun. Stage ya pili ni marhalatu rahim, kama tulivyosema, tukiwa tumboni mwa mama zetu. Na stage ya tatu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuleta hapa duniani, anasema wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a, na Mwenyezi Mungu amekutoeni matumboni, yani tumboni mwa mama zenu, akawaleteni hapa duniani, hamkujua chochote kama watoto. Anasema lakini Mwenyezi Mungu huyo huyo Aliyetuleta duniani akitutoa tumboni mwa mama zetu, manake kwa kuzaliwa, anasema akatujalia macho ya kuona, masikio na uwezo wa kusikia, na mioyo vile vile na uwezo wa kufahamu, ili tuweze kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumshukuru wakati gani? Mara moja kwa mwaka. Tumshukuru wakati gani? Mara moja kwa mwezi? La, maisha yetu yote tuwe ni wenye kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tuishi duniani kuwa ni stage ya tatu. Ya nne ni Allah Subhanahu wa Ta'ala asema thumma amatahu fa aqbara, kisha atatufisha, kisha baada ya kuwa tumefishwa tumekufa tutazikwa. Kwa hivyo tukifa kisha tukazikwa, sisi tumetoka kwa stage tunapelekwa kwa stage nyingine. Hiyo stage Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema anaiita kuwa ni wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun, kuwa baada ya hii dunia, baada ya kuwa tumezikwa, tutakuwa kwa maisha ya kibarzakh mpaka pindi tutakapofufuliwa. Alafu stage ya tano ndiyo hiyo hiyo imetajwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema makafiri walidai kuwa hawatofufuliwa, zama alladhina kafaru an lan yub'athu qul bala wa rabbi, sema hapana tena na hapa kwa Mola wangu, latub'athunna, hakika mtafufuliwa, thumma latunabbaunna bima amiltum, kisha mtajulishwa juu ya yale yote mlioyatenda duniani, wadhalika ala Allahi yasir, na hayo kufufuliwa kwenu na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mambo mepesi, ni mambo mepesi kabisa. Kwa nini nimeleta stages hizi tano? Ili tukumbushe kuwa tuko safarini sisi, hatukuwepo kisha tukaumbwa. Baada ya kuwa Mwenyezi Mungu amemuumba Adam kutokamana na udongo, kisha akamuumbia mke wake, sisi tukawa tutaumbwa kutoka tumboni mwa, yani ndani ya tumboni mwa mama zetu, tukiletwa hapa duniani, kisha tutafishwa, kisha tutafufuliwa tukirudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ina uhusiano gani na mada ya leo? Uhusiano uliopo ni uhusiano mkubwa, kwa sababu inakuwa ni makosa sana, inakuwa ni makosa sana, na inakuwa ni tunachoita khilafu sunna, watu kufanya mambo ambazo kwamba hayalingamani na kitabu cha Allah wala hayalingamani na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vile vile inakuwa ni makosa sana watu kuyaacha aliyoamrisha Mwenyezi Mungu, watu kuyaacha mielekeo au mwelekeo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakayapuuza hayo, wasiyatilie maanane, wakenda wakazua, wakaleta mambo mapya kama haya haya ambayo kwamba yanafanyika hivi sasa katika Disemba hii. Kama una swali niulize ili niendelee. Bismillah.
Naam, Sheikh, umeguzia masala ya Disemba.
Naam.
Na pengine katika masala ya Disemba, kuna swali mbili ambayo wasikilizaji wamekuwa wakiulizia, na ningependa uanze na hizo ndio uendelee. Naam Sheikh. Na msikilizaji, kumbuka kwamba ni kana kwamba tumeweza kumpoteza Sheikh wetu Imam Shafi, lakini tutakuwa tunarejea kule ili tuweze kuungana naye pale, lakini kumbuka kwamba ilikuwa ni darasa pale, na upande wa pili Sheikh, namuona Sheikh yuko standby, na tutakuwa tunajiunga na Sheikh, pale ili aweze kuguzia.
Naam.
Naam Sheikh.
Naam.
Ya pengine umezungumzia masala ya Disemba, pengine unapata kwamba leo kuna Waislamu ambao ikiwa ni siku ya Krismasi wanaenda kuchinjia wale ambao sio Waislamu. Je, kisheria inafaa? Alafu ya pili, pengine unapata kuna wale viongozi ambao ni Waislamu na wanawish, so wale ambao waliopigia kura na hawakuwa ni Waislamu wanawish Merry Christmas. Je, katika dini inafaa?
Jambo la kwanza nitazungumzia hukumu ya kuchinja, tutazungumzia kuwawish majirani wetu, na huenda wengine ni jamaa zetu kidamu kwa kuzaliwa kiukoo, lakini sio ndugu zetu Kiislamu. Lakini kabla ya hapo, niruhusu nizungumzie swala la mwisho wa mwaka.
Naam.
Asili yetu sisi Waislamu hakuna aya, hakuna hadithi ambayo kwamba inaunga mkono kusherehekea kila mwezi, kusherehekea miezi sita katika mwaka ama mwisho wa mwaka, hasa mwaka wa Januari mpaka Disemba. Hatuna hayo. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametueleza sisi kuwa inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah, aya hiyo ndani ya Qur'an. Anasema hakika idadi za miezi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni miezi 12. Miezi 12 zipi anazomaanisha Mwenyezi Mungu katika aya hii? Anasema 12 shahran fi kitabillah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliandika kule akayaimarisha kule kuwa ni miezi 12. Je, ni Januari mpaka Disemba? Hapana. Minha anasema yauma khalaqa samawati wal ardh, miezi hizo Mwenyezi Mungu alizithibitisha na kuziweka kuanzia wakati aliumba mbingu na ardhi. Anasema minha arba'atu hurum, arba'atun hurum, katika hizo miezi 12 kuna miezi minne ambazo Mwenyezi Mungu ameyafanya kuwa ni matakatifu. Rajab Mudhar, ushaona bwana, Dhulqaada, Dhulhijja na Muharram, miezi minne hizo.
Naam.
Anasema Allah, dhalika dinul qayyim, hiyo ndio dini iliyo imara na sawasawa, ndio njia iliyo imara na sawasawa. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, basi msidhulumu nafsi zenu katika hizo miezi minne. Kwa nini nimetoa aya hii? Mwenyezi Mungu ametutajia kuwa miezi ambazo kwamba anazitambua ambazo zinajenga mwaka ni miezi 12. Anasema fi kitabillah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Tulikuwa katika miezi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh Sheikh.
Tupo sio?
Tupo.
Kwa hivyo tuna miezi zetu ambazo Mwenyezi Mungu ametaja ndani ya Qur'ani kuwa ni 12 na ndiyo Muharram mpaka Dhulhijja. Haya, Mwenyezi Mungu ametuambia tusherehekee vipi mwisho wa mwaka sisi? Yaani Dhulhijja ikimalizika tusherehekee vipi?
Hakuna dalili iliyo wazi kwa Qur'ani na Sunna kuwa yani mwisho wa mwaka ukifika, mwaka wa Kiislamu, msherekee hivi, msome Yasini ngapi, msome Qul huwallahu ahad ngivi, mkusanyike wapi, mpige matari. Hakuna, hatujaelekezwa wala Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambaye Mwenyezi Mungu ametutumilizia akatuchagulia kuwa ni uswa. Unaona, hakutuelekeza kufanya haya.
Naam.
Mimi bwana nataka kuwa salama na usalama, nataka niongozwe, nataka nipate mwongozo, nataka nifanye jambo ambalo linamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Nimekuta kuwa hata hizi miezi 12 zilizotajwa na Allah ndani ya Qur'ani, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaja
Naam.
akataja la kwanza. Alafu jambo la pili, tukisema kuwa oh thanks God, tukushukuru sana Mwenyezi Mungu, maisha yangu imekuwa hivi kuanzia Januari mpaka Disemba, tukaifanya kuwa ndio ada hiyo, tutasema kuwa wewe wafanya makosa Muislamu. Makosa gani unaofanya? Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika surati al-Insan, inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtali faj'alnahu sami'an basira. Mwenyezi Mungu anazungumzia katika kuumbwa mwanadamu, sio bwana, kutoka kwa manii akawa ni damu, kipande cha nyama.
Naam.
Unaona, hii yote anazungumzia. Anasema baada ya huyu kuzaliwa, anasema inna hadainahu sabila, hakika tumemuongoza huyu katika njia, tumemuongoza kwa njia imma shakiran wa imma kafura.
Kafura.
Kwa aya hii inamaanisha maisha yako yote, ima uwe utamshukuru Mwenyezi Mungu asubuhi na jioni, kila wakati umsubiri Allah, yani umshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, umshukuru Allah usiku, umshukuru mchana, umshukuru kwa siku, kwa wiki, kwa mwezi, uzidi kumshukuru. Usifanye kuwa wewe hapa katikati unaghafilika, ikifika Disemba ndio unasema oh, yani unaandika, unaifanya kuwa unaifanya kubwa maamuzi khilafu sunna. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kimatendo, kifikra, kimawazo. Kwa hivyo itakuwa ni makosa mwaka yote tumezembea zembea, alafu hapa ndio unaona social media bwana, mitandao yote kuwa mimi naona bwana, mimi bwana, maisha yangu ilikuwa hivi, hapa nimefikia ni hivi, alafu na haitoshi, inadunisha lengo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila wakati. Sasa nikizungumzia mambo ya Krismasi na Happy New Year, Krismasi na Happy New Year, iwapo kuna hiyo hadithi ya kutuma salamu hizo kwanza, Happy New Year, hasa kuwatumia iwe Waislamu ama sio Waislamu, sisi tuwaomba tupewe, kwa sababu na mimi pia nataka nitume habari hizo, hata niitumie nini Peace FM hivi sasa. Kama ipo mimi tena nizitume bwana, kwa yani nichukue box hivi nzuri niweke ndani salamu hizo, unaona bwana, ni ya funge funge hivi kama iko ushafahamu bwana.
Naam. Naam.
Sisi Waislamu tuna idi zetu bwana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofika Madina, ndugu yangu, akasema, akawauliza wale, hizi ni siku zipi ambazo kwamba mnazisherehekea nyinyi? Yani aliwakuta wale watu wa Madina yalabuna fihima, walikuwa na sherehe sherehe zao hivi, wakasema hizi ni siku zetu ambazo kwamba Tunazitukuza na tunazisherekea. Akamwambia qad abdalakumullahu bihima khairan minhuma. Hadithi sahihi, kila shekhe duniani anaijua hii, kila daia, kila imamu anajua hadithi hii. Mtume akamwambia Mwenyezi Mungu amewabadilishia, kwa English wasema Mwenyezi Mungu amereplace hizo sherehe zenu na masiki zenu na siku ambazo kwamba ni bora kuziliko. Akasema yaumul fitri wa yaumul adha, itakuwa ni siku ya Idul Fitri na Idul Adha. Si Mtume akasema hayo? Sheikh Muhammad, tusherekea Idul Fitri dunia mzima kama Waislamu ama tusherekei?
Tunasherekea.
Idul Adha tusherekea ama tusherekei?
Tunasherekea
Tusherekea tunavyotaka sisi ama alivyotuamrisha Mwenyezi Mungu tusherekee?
tulivyoamrishwa.
Bila shaka. Kwa hivyo tukisema Eid Mubarak wa taqabbal Allahu minna wa minkum salihul a'mal, tunajua kuwa masahaba walifanya nini? Walipongezana hivyo. Haya, hii ya Christmas na mwisho wa mwaka tusemaje kutokamana na sunna? Tuite nini? Ushafahamu?
Naam.
Kwa hivyo sisi mwisho wa mwaka wetu Waislamu sio Disemba, kwa sababu Disemba hizi sizo miaka zetu bwana. Na ukweli ni kwamba kidogo twakiuka mipaka kwa kuleta mambo mapya katika dini. Kuna wale wanaosema kuwa bwana, maadamu si mabaya basi wache tuyafanye fanye tu. Twasema ni yapi, ni wakati gani tutashikamana na dini yetu, ni wakati gani tutajua kuwa haya yamo katika dini yetu na haya hayamo. Yawezekana tukasema kuwa wewe waache wanaofanya wafanye na wasiofanya wasifanye, we usiyazungumzie. Tukasema dini yetu haiko huko, haiko hivyo. Waqul jaa alhaqu wa zahaqa albatil inna albatila kana zahuka. Kwa hivyo maulama wengi wa sunna, maulama wengi wa sunna dunia mzima, isipokuwa wengine wachache wamestaja. Narudia, maulama wengi wa sunna wameyakataa mambo ya yani kutuma inaita nini, kupongezana mwisho wa kama hizi mwisho wa mwaka. Unaona, wamekataa, wamesema kuwa yani kwa kuwa sio idi yetu, sio mwaka mwisho wa mwaka wetu kama Waislamu, na kwa kuwa hakuna dalili ndani ya Qur'an au Sunna, basi haifai tuwe tutatoa yani pongezi kama hizo na salamu kama hizo. Alafu bwana mmoja mchinjaji ameitwa kwenda kuchinja. Allahu aalam, huenda mtu akasema kuwa yani ni haramu, lakini Allahu aalam, huyu bwana akienda akachinja ng'ombe tu, yeye akachinja, unaona bwana ameitwa, bwana wewe tuchinjie uende zako.
Naam.
Allahu aalam, Allahu aalam kama huyu bwana atakuwa anafanya makosa, ushafahamu. Wengine wanasema akijua kuwa wanachinjia Krismasi, unaona wanaenda kusherekea, basi itakuwa vizuri aepukane na mambo haya. Lakini ng'ombe zimeletwa kichinjoni anakochinjia, unaona bwana, akachinja yeye, bila shaka hatakuwa hana, yani hana makosa. Lakini ameitwa kuwa bwana, tunaenda kusherekea Krismasi, njoo bwana na wewe pia uchinje au tuchukue na nyama. Kama Muislamu itakuwa vizuri aepukane na shubuhati kama hizo, unaona. Wallahu aalam. Naam. Alafu kusherekea Krismasi bila shaka haipo, ni haramu kabisa kusherekea Krismasi. Baadhi ya Waislamu wanasema sisi bwana, kujenga ile undugu, Kenya tumeishi pamoja, Uganda tumeishi pamoja, duniani. Kwa hivyo kuna ile swala la coexisting. Sisi huwaita msikitini wakaja, na wao pia wakituita kanisani ama Christmas tusherehekee. Jambo la kwanza, asili ya Krismasi hata kwa Wakristo hao, kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika Surat al-Baqara aya 120, walan tardha anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum, hawatu waridhieni Mayahudi na Manasara, unaona, mpaka mtakapofuata mila zao. Yani kulingamana na aya hii, kwa mujibu wa aya hii, wana mila zao na ada zao, wanaitakidi wao kwa Krismasi ni dini. Kwa nini wanatukuza Krismasi? Wanasemaje? Wanasema ndio siku ya mazazi ya Yesu Isa ibn Maryam. Uchunguzi wa kina inaonyesha Biblia yao yote, version yoyote, iwe ni King James Version, Revised Standard Version, American Version, kuna African Version ilitangazwa na Desmond Tutu miaka hizo. Hakuna sehemu imeandikwa kuwa Yesu, yani Isa, aliandikwa huko kuwa kazaliwa siku ya 25, wala haijathubutu katika Uislamu kuwa Nabii Isa alizaliwa tarehe 25. Katika sura Ali Imran na katika sura yani sura Maryam, Mwenyezi Mungu si ametutajia mazazi ya Isa ama hajatutajia?
Ametaja.
Ni tarehe ngapi kwa mujibu wa Qur'ani? Hakuyaweka wazi, sio?
Naam.
Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wadhkur fil kitabi Maryama idh intabadhat min ahliha makanan sharqiyya fattakhadhat min dunihim hijaba faarsalna ilayha ruhana fatamathala laha basharan sawiyya qalat inni a'udhu birrahmani mink in kunta taqiyya qala innama ana rasulu rabbik liahaba laki ghulaman zakiya. Si ndio bwana?
Naam.
Sura ya 19 kuanzia aya 16 kwenda chini, mazazi ya Isa yamewekwa wazi, mazazi ya Musa yamewekwa wazi, lakini tarehe hiyo Qur'ani haijazungumzia. Huyu Muislamu anayesherehekea, hata kama anasema mimi sisherehekei kama Muislamu, lakini nasherehekea kwa sababu hawa ni jamaa zetu majirani. Twasema umetoa wapi mambo hayo? Ni nani amekuruhusu kusherehekea? Uongo. Isa kazaliwa, kwa nini usherehekee tarehe 15 wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kitabu cha mwisho ambacho ni Qur'an, Mwenyezi Mungu hajataja kuwa ni 25, wala Mwenyezi Mungu hajakuamrisha wewe usherekee mazazi kama hayo, wala Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hajatudokezea, hajatuelekeza kuwa tusherekee mazazi kama hayo. Sisi Waislamu bwana, pamoja na kuwa wengine watakusanyika yani katika Rabiul Awwal washerekee mazazi ya Mtume, lakini hayamo mambo hayo. Hakuna sehemu Mtume ametuambia kwa mazazi kushikwa mimba ya Ishaq imetajwa. Unaona bwana, malaika walipokuwa wanapita kwenda kuangamiza watu wa Lut walimpitia Ibrahim. Mwenyezi Mungu ametaja wa hal ataka an dhaifi Ibrahim al-mukramin idh dakhalu alayhi faqalu salama, walimpitia wakaenda kumpatia habari nzuri, glad tidings ya kuwa mke wake ambaye alijiona kuwa ni tasa akawa ni mama mzee atashika mimba. Unaona, ndio Ishaka huyo. Mtume hakutuambia sherehekeni mazazi ya Ishaka, sherehekeni mazazi ya Musa. Mazazi ya Musa si yametajwa
Naam.
tena kwa kina, mpaka alivyolelewa amaleleka na kwa nyumba ya Firaun, kwa palace ule, kwa kasri. Sasa angalia, ubaya zaidi ni kuwa hao Makristo ambao Muislamu anaenda kusherehekea na wao hawaamini kuwa Yesu ni binadamu, wanaamini kuwa ni zaidi ya binadamu, wanaamini kuwa ni mwana wa Mungu, alafu yeye mwenyewe alikuwa ni Mungu. Ndivyo sivyo?
Naam.
Kwa hivyo kuzaliwa kwa nani inasherehekewa? Kwa binadamu tu, kiji birthday, ama kuzaliwa kwa Mungu kwa mujibu wa Kristo?
Kwa Mungu.
Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia itikadi hiyo ni itikadi mbovu, Ni itikadi ya kufur, ni itikadi ya shirki. Suratul Ikhlas inamaliza mambo haya. Allah subhanahu wa ta'ala sema, qul, sema Muhammad, huwa Allahu ahad, yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja mmoja tu. Allahu samad, huyu Mwenyezi Mungu ndiye anayekusudiwa kwa haja zote na waja wake. Lam yalid walam yulad, Mwenyezi Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa. Walam yakul lahu kufuwan ahad, wala hana yoyote chochote mfano wake. He has no co-equal, he has no comparison and he has no likeness, huyu Mwenyezi Mungu. Sasa Mwenyezi Mungu hazai wala hakuzaliwa. Anayesema kuwa Mwenyezi Mungu anazaa ama hakuzaliwa, Muislamu huyo?
Sio Muislamu.
Na kama si Muislamu, kufuru yake hauoni kuwa ni kufuru ya juu sana? Kufuru yake huyo hauoni ni ukafiri mkubwa? Wewe utasherehekea vipi kufuru kama hizo? Aliyekuruhusu kwenda kusherehekea ukafiri, unaona, na shirki ya kudai kuwa Mungu ama mtoto wa Mungu alizaliwa ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwa aya nyingi ndani ya Qur'an, waqul alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh walada wa lam yakun lahu sharikun fil mulk wa lam yakun lahu waliyun min adh-dhulli wa kabbirhu takbira. Waqul alhamdulillah, sema wewe Muislamu, na muhimidi na mshukuru Mwenyezi Mungu ambaye lam yattakhidh walada. Unaona hiyo aya imemaliza mambo yote. Waqul alhamdulillah, sema na muhimidi na mshukuru Mwenyezi Mungu ambaye hajachukua mtoto, hana sifa ya kuchukua mtoto. Huyo Mwenyezi Mungu namshukuru. Wewe sasa ukishukuru unasema namshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ambayo inapingana na aya hiyo inasema la yattakhidhu walad walam yakun lahu sharikun fil mulk, wala hana mshirika katika ufalme wake. Wao wanasema Yesu mtoto huyu alizaliwa siku ya 25, unaona, ambayo hiyo neno madai ni ya kikafiri na ni madai ya kishirki. Unaona, wanasema huyo huyo Yesu na Mungu ni kitu kimoja. Hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa na Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu, katika kitabu chao cha Yohana 1:1. Wakishakuwa na itikadi kama hiyo, wewe na kuzaliwa kwa huyo, yani kulingamana na madai yao, hauoni ndugu yangu Muhammad Sheikh Kombo kuwa ni makosa makubwa haya Waislamu wanafanya? Naam, mimi nakusikiza Sheikh.
Naam Sheikh. Naam Sheikh, pengine katika masala hayo pengine mtu kuna pia tofauti hapa ambao wengine wanasema ya kwamba iwapo umeitwa kwenda kula chakula pale ni nia yako, ama ukiitwa mlo siku ya Krismasi, je, unafaa kwenda? Wengine wanasema kwamba pengine wewe kuna nia tu ya kushiba, unaweza tu uenda ukakula.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, la tattabi'anna sunana man kana qablakum hadhwa alqudda bilqudda hadhwa alqudda bilqudda hatta law dakhalu juhra dhabbi la dakhaltumuh.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Unanisikia bwana?
Naam.
Mtume amesema hakika nyinyi Waislamu uongofu na uongozi imewajieni. Qul inna hudallahi huwal huda, waambie hakika mwongozo wa Mwenyezi Mungu ndio mwongozo kamili, ndio mwongozo wa kisawa. Allah anatuonya bwana. Nitarudi kwa hiyo hadithi niliyotaja, lakini hapa juu Mwenyezi Mungu anasema qul inna hudallahi huwal huda, sema waambie kuwa mwongozo wa Mwenyezi Mungu ndio mwongozo wa kisawasawa. Wala inittaba'ta ahwaahum ba'da alladhi ja'aka min al-ilm ma laka min Allahi min waliyyin wala nasir, iwapo wewe utafuata matamanio yao baada ya haya yaliyokujia kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ilmu na maarifa, yani ukiawacha information ama ujumbe ama mafundisho aliyokuletea Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha ukafuata matamanio ya Makristo, Mayahudi, wasio mapagani, Allah kukusimamia wala hautokuwa na mwenye kukunusuru. Sasa Mtume amesema kule, nyinyi uongozi umewafikieni, lakini itafika zama na wakati mtafuata mienendo na mila na matamanio ya wale waliokuwa kabla yenu, mtafuata mafundisho yao, hata wakiingia ndani ya nini, ndani ya shimo za burukenge. Unajua kuwa shimo hizi za nyoka nyoka na nini ni hatari, sio bwana?
Naam.
Anasema hata wakiingia kwa shimo hizo mtaingia na wao kwa kuwafuata tu. Nataka nikuulize, hadithi hii, prophecy hii imetimia haijatimia?
Imetimia.
Hakuna mtu ambaye kwamba ni shujaa mstahamilivu mwenye kusubiri kuliko Muislamu. Twafunga mwezi mzima. Umewahi kusikia kuwa njaa imemuua mtu ndani ya mwezi wa Ramadhani?
La.
Umewahi kusikia hiyo?
La.
Tumewekewa mikakati kuwa tufunge yaumul ithnain wa yaumul khamis. Ni sunna ya Mtume hizo.
Naam.
Muislamu gani aliyekufa kwa kufunga siku ya Jumatatu na Alhamisi?
Hakuna.
Tumewekewa mikakati za kufunga siku tatu kila mwezi wa Kiislamu, siku ya 13, 14 na 15, ayyamul bayd. Tufunga tufungi?
Twafunga.
Umewahi kusikia kuwa mtu amekufa ama anaumia hivi ana shida shida kwa kuwa kufunga?
Hakuna. Hakuna.
Hii kula ya Disemba kwenda kuunga mkono makafiri wanaomkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hii sababu tutatoa wapi? Kwa nini baadhi ya Waislamu wanatafuta kila njia ya kuunga mkono kufru? Allah Subhanahu wa Ta'ala asema katika Suratul Maida sura ya 5 aya 72 na ya 3, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam wa qala al-masih ya bani Israil inna Allaha rabbi wa rabbakum u'budu Allaha rabbi wa rabbakum innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi al-janna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimina min ansar. Hakika wamekisha kufuru. Allah anasema laqad, yani Mwenyezi Mungu anaweka emphasis hapa kwa hakika wamekufuru wale wanaosema kuwa Yesu mwana wa Mariam ni nani? Ni Mungu. Wakati Isa mwana wa Mariam alisema, enyi wana wa Israeli, ubudu Allaha rabbi wa rabbakum, muabuduni Mwenyezi Mungu, sio mimi Yesu, muabuduni Mwenyezi Mungu ambaye ni Mola wangu na Mola wenu. Hakika wale wanaomshirikisha Mwenyezi Mungu kwa kusema Yesu ni Mungu, Ruhul Qudus Jibril alayhi salam ambaye ni malaika pia ni Mungu, wanaomshirikisha Mwenyezi Mungu yani wakaabudu mashaitani ama wakaabudu mizimu, wakaabudu mawe, masanamu, aina yoyote shirki, Mwenyezi Mungu amewaharamishia janna, hawatoingia kwa janna, na makazi yao itakuwa ni moto, na wala wadhalimu hawatopata mtu wa kuwanusuru. Mwenyezi Mungu akasema kwa aya 73, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Ona Qur'ani inavyosuluhisha mambo bwana. Hakika wamekufuru wanaosema kuwa Mwenyezi Mungu ni moja kati ya wale watatu. Kwa hivyo utatu ni ukafiri, na kusema Yesu yani ni Mungu ama mwana wa Mungu vile vile ni nini? Ni ukafiri na ni ushirikina. Sasa huyo wanaosema kuwa kazaliwa huyo Mungu, huyo alikuwa Mungu juu, akachukua mwili wa binadamu akaja akawa mwanadamu hapa duniani.
Wewe yanakuingia akilini hayo? Sheikh Muhammad, yanakuingia akilini hayo?
La.
Sasa kwa nini Muislamu apeleke tumbo yake huko kwa mimi naenda kula tu? Njoo bwana tukupe pilau bwana kwa nini Peace FM bwana.
Naam.
Njoo nenda jamii hapa pale, nenda kwa msikiti wetu sema una njaa, utapewa chakula. Nenda kwa hoteli yoyote ya Kiislamu, waambie mimi nilikuwa mimi Muislamu, Waislamu ni wakarimu bwana.
Naam.
Wewe wamuogopa Allah ama tumbo yako bwana? Kwa hiyo ni makosa makubwa sana ndugu yangu, watu kusherehekea Krismasi, watu kutuma salamu za Krismasi njema, watu kwenda kuwaunga mkono na kuwashajiisha mikusanyiko na sherehe ambazo kwamba zina, yani ni za kufuru, zimewekwa kwa misingi za kumkufurisha Mwenyezi Mungu. Na bila shaka mambo haya ya raasu sana, yani mwisho wa mwaka, unaona sizo zetu, tuachane nazo, turudi kwa dini yetu ili tumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi bwana tunapongeza sehemu Mwenyezi Mungu ameturuhusu tupongeze na mtume wake, tunaachana na mambo ambazo kwamba si zetu. Hiyo ndio njia ya sawa, walakinna akthara nasi la ya'lamun. Ajabu ni kuwa watu wengi hawajui haya. Na mabaya zaidi, ukiniruhusu kidogo, hakuna kitu kibaya zaidi katika hizi sherehe ambazo kwamba si za Kiislamu kuliko zimeambatanishwa na zinasherekewa baada ya kuwa wamechukua ni ya kidini.
Naam.
Christmas yote hii ni mziki, kweli si kweli? Pombe, uzinifu, ama sivyo bwana?
Naam, ni hivyo.
Sasa sisi ayati zetu bwana ni zimejengwa juu ya kuzini
La.
na kupiga dansi na watu kudansi vitu chafu chafu na kunywa pombe, ndio idi zetu sisi. Siku ya Idi sisi tuanzaje? Mtu hutoka akaenda kwa musalla ama kwa msikiti akaswali salatul Idi, sio bwana?
Naam.
Takbirat, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la sivyo?
Naam.
Si hivyo bwana?
Hivyo.
Tukitoka pale imam ama khatibu anatoa khutba, akitoka anahimiza watu kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ayamu tashriq, ayamu aklin wa shurbin wa dhikrillah, au sivyo bwana?
Naam.
Siku za kula halali, kunywa halali, na siku za kumtaja Mwenyezi Mungu, sio siku za kudansa wahangla na wanawake kucheza uchi mbele ya watu
Naam.
na kunywa pombe. Huyu Muislamu yani haoni kuwa ni vitu vishatani mabaina hadha wa dhaka, yani huwezi ukasema kwa idi yetu na ya hapana. Ayaduna, idi zetu ni idi ambazo kwamba ni za kisheria, zina msingi. Idi za kidunia zimetungwa tungwa tu, na nyingi zao ni zina ukafiri ndani, zina ushiriki na zina maasia, alal aqal zina maasia.
Naam.
Ushafahamu bwana?
Naam.
Kila anayezungumzia kusherehekea ni mambo ya dating, na mambo ya ushafahamu bwana?
Mm. Naam.
Ni mambo ya waume na waume sasa kukutana tena kiwiliwili, mambo ya ushoga ushoga na usenge hivi sasa, mambo chafu chafu tu bwana. Kanisa ile
Naam.
ni moja, anaweza kuwa ni kiongozi. Hebu mtizame, pombe zimetoka Russia, zingine zimetoka Italy. Sisi idi zetu sio bwana, wala haifai tuwe yani tusherekee idi kama hii. Na kuna jambo nyingine.
Naam, Sheikh Mujuu, umetoa ufafanuzi kwa hii masala ya chakula, sababu unapata kwamba katika mujitama wetu kuna wale ambao walikuwa wanasema kwamba waliambiwa ya kwamba unaweza kula tu kama kuna naye, lakini hiyo umeweza kufafanua.
Naam.
Je, na mtu anasema kwamba hizi messages za New Year ninapotumiwa, je, naweza sema kullu am wa antum bil khair ama nyamaze tu?
Bwana, atakayekutumia wewe nyamaza bwana, wewe nyamaza, alal aqal nyamaza, usiwajibu vibaya, kwa sababu pia inatakikana tuwe na hikma.
Naam.
Usiwatusi watu kwa idi zao, usiwatusi, achana nao. Ushafahamu bwana.
Naam.
Uzuri zaidi kwa usiyajibu. Mwaka mpya njema. Alafu Umar ibn Khattab asema, ama nianza na aya Allah subhanahu wa ta'ala asema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Mwenyezi Mungu anaongea na mimi na wewe na Waislamu wote,
Naam. Naam.
ahlul qibla, si ndio bwana?
Naam.
Enyi mlioamini, anasema ittaqullaha, mcheni Mwenyezi Mungu, waltanzur nafsun ma qaddamat lighad, na kila mmoja atizame, aangalie ni nini ametanguliza ambacho kitamsaidia kesho. Mimi nakuuliza swali kabla sijaendelea. Mwenyezi Mungu kusema kuwa tutizame kila tunalolifanya, tufikirie sana kuwa uwekezaji wetu ni uwekezaji ambayo itatusaidia lini, tulipozaliwa ama tunakokwenda.
Tunakokwenda.
Ni kule tunakokwenda.
Naam.
Ushafahamu bwana?
Naam.
Anasema waltandhuru nafsun ma qaddamat lighad wattaqullah inna Allaha khabirun bima ta'malun. Mtume sallallahu alaihi wasallam pia ametuelekeza hizi kuzaliwa zaliwa ma happy birthday nini nini bwana. Mwenyezi Mungu ametuumba tukazaliwa, ni neema, lakini focus inatakana iwe ni happy birthday ama happy death day. Wewe niambie wewe, kwa mujibu wa aya
Naam.
Mwenyezi Mungu anasema waltandhuru nafsun ma qaddamat lil ams au lilghad.
Ghad.
Sasa hii amsi inatoka wapi? Mtu anamuasi Mwenyezi Mungu, mtu aswali, unaona, yeye haimuhuzunishi mtu kumkumbusha kuwa kwa nini hajaswali, haimuhuzunishi.
Naam.
Kwa nini hujafunga? Kwa nini unamwasi Mwenyezi Mungu? Kwa nini unakunywa pombe Muislamu? Hauna Waislamu nawazungumzia. Kwa nini unazini? Lakini siku yake ya birthday ikipita, siku ambayo kwamba sio, kwa sababu siku ya birthday moja. Sheikh Muhammad, siku ya birthday huwa ni siku moja ama siku mbili? Yaani ulizaliwa mara ngapi wewe?
Ni siku moja. Ulizaliwa mara moja.
Sasa hii kuzaliwa kila mwaka imetoka wapi? Mbona wanatubugudhi bugudhi na vitu ambavyo havipo? Ukimuuliza ulizaliwa lini? 19 sijui nini. Oh, ilikuwa ni siku gani? Ilikuwa ni Jumatatu. Sasa hii unasherehekea Ijumaa kwa kuwa ni tarehe tu, umetoa wapi? Maanake mara nyingi siku kama hiyo uliozaliwa haiwezi kajikariri. Ikijikariri moja mbili basi, lakini haiwezekani wewe ulizaliwa siku moja ikapita, kukuta kuwa itakuwa ni Jumatatu tarehe 8, unaona 1981 tena irudi 81 haitakuwepo.
Naam.
Unatuudhi nini bwana? Alafu mtu anakasirika, kwa nini hujanitumia nini wishes za birthday, anakasirika. Lakini huyo huyo akikumbusha juu ya kuswali na nini anakasirika. Maisha yangu, Uislamu ni wangu, nitakufa peke yangu, nitazikwa peke yangu. Mwingine mpaka nakwambia wewe ushakuwa Jibril, wewe unaleta wahi. Ushafahamu bwana?
Naam.
Happy death day to you. Mwambie mtu hivyo uone kama atakupenda maishani mwako.
Atakublock.
Atakublock, atakuita kila jina ya uchawi na mbaya, you're very evil na nini, kwa sababu umemwambia ukweli. Mwenyezi Mungu anasema waltandhuru nafsun ma qaddamat lighad. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut. Kwa mwenye akili ni nani? Mwenye akili ni mtu ambaye kwamba amefuata maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ushafahamu?
Naam.
Macho yake, mdomo yake, mwili wake, maungo yake, mawazo yake amezielekeza kwa toa ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, kisha amejihesabu yeye, amejiweka kwa mizani, kisha akaona kuwa ni lazima atende matendo yatakayomsaidia baada al-maut, baada ya kufa, kwa sababu kifo ndio yaja, kuzaliwa ishapita. Kuzaliwa ni neema, lakini ni hali gani utakufa? Hiyo ni responsibility. Muislamu, a Muslim should be worried as to in what state is he gonna die. Unaona bwana, kwa sababu ushazali, Mwenyezi Mungu hatakuuliza hiyo.
Naam.
Mwenyezi Mungu atakuuliza nilikupa nafasi ukaishi. Ushafahamu investment wako ya exit, ya kuondoka duniani ilikuwa ni investment aina gani? Na baada ya kuwa umeondoka, account yako ambayo tulifungua mimi na wewe, uliweka nini ndani? Sasa kwa nini watu wasiandika happy death day bwana? Jambo la nyingine la mwisho, hivi tukizungumzia mwisho wa mwaka, ina significance gani katika dini ama hata katika maisha ya mtu? Tuna uhakika kuwa tunaweza tukaishi mpaka 2023?
La,
Hivi tunachosherehekea, twasherehekea nini mwaka mzima? Kwa kuwa tulitengeneza pesa tu na nini? Kwa sababu tulikuwa na afya Januari mpaka Disemba. Inatosha hivyo?
haitoshi.
Muislamu anapoamka usemaje ndugu yangu? Kila asubuhi, alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur.
Alhamdulillah alladhi ahyana ba'da ma amatana.
Sina mshukuru Mwenyezi Mungu.
Naam.
Umekula kwa maliza kula, haumshukuru Mwenyezi Mungu na alhamdulillahi alladhi at'amana wa saqana wa ja'alana min almuslimin, ama alhamdulillahi alladhi at'amana hadha wa razaqani min ghairi hawlin minni wala quwwa. Hakuna anachofanya Muislamu isipokuwa ataufanya ama ataifanya kwa jina la Allah. Na la mwisho, hakuna jambo ambalo Muislamu anamaliza kufanya isipokuwa anaifanya kwa akimshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Ndivyo sivyo?
Ndivyo.
Je, tuyawekeweke haya kumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka mwisho wa mwaka?
Hapana, kila siku.
Why can't we make it a big issue every day? Sisi Waislamu tusisubiri mwaka kwa sababu mbili. Allah anasema wama tadri nafsun madha taksibu ghada. Ulama tafsiri wanasema mwisho wa aya, unaona, yani kuna aya tano ambazo zimeitwa mafatihul ghaib, ni ufunguo wa mambo yasiyoonekana, yasiyojulikana, mambo yasiyoonekana, yani al-ghaib, mambo za kighaib, hakuna anazijua isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ya kwanza, inna Allaha indahu ilmu saa, inna Allaha indahu ilmu saa, hakika Mwenyezi Mungu peke yake ndiye anaye elimu kamili ya kuwa kiyama itakuwa lini. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia itakuwa ni Ijumaa, lakini Ijumaa gani? Allah ndiye anayejua. Jambo la pili, wa ya'lamu ma fil arham wa yunazzilu al-ghaith, Mwenyezi Mungu peke yake ndiye aliye na elimu kamili ya mvua. Weather forecast wanatuambia kesho mvua itanyesha sijui saa ngapi mpaka, alafu saa nyingine si.
isinyeshe, saa nyingine inyeshe. Tunasema tunakubali Mwenyezi Mungu amewapa elimu kidogo, lakini hawana elimu kamili. Ushaona bwana.
Naam.
Jambo la tatu, wayalamu ma fil arham, Mwenyezi Mungu peke yake ndiye anayejua ni nini kwa tumboni mwa mama. Huenda mtu akasema, lakini siku hizi bwana na technology, mbona inajulikana kuwa huyo mtoto ni mke na mume? Tunasema sio mwisho wa elimu. Huyu mtoto kuwa ni mke ama mume, watatuambia atakuwa mrefu, mfupi, atakuwa mnene, mwembamba, atatuambia atakuwa mzuri, mbaya, watatuambia atakuwa profesa ama mwanasayansi, watatuambia atakuwa mgonjwa, atakufa na korona, watatuambia.
Naam. Hapana. Hawatatuambia.
Wanaweza kutuambia akiwa tumboni kuwa atakufa lini huyu mtoto.
Hawawezi.
Sasa Mwenyezi Mungu ndiye anayo elimu kamili ya huyu mtoto aliyoko tumboni. Mwenyezi Mungu amewapa elimu kidogo ya ku detect mambo kadhaa. Wama tadri nafsun madha taksibu ghada wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut. Hakuna nafsi inayojua kuwa kesho itapata nini, na hakuna nafsi inayojua atakufa wapi,
Wapi?
atakufa wapi. Mwisho katika Suratul Furqan Mwenyezi Mungu anatupa mambo mazito sana. Muislamu hafai kuharibu wakati kusema mwaka huu, mwaka panga. Ndio Uislamu inakuruhusu kupanga mambo zako, inakuruhusu kufanya investment, lakini why December to December tu ndio sasa ukapiga kifua hivi? Muislamu lazima athamini 24 hours, masaa 24 usiku na mchana inaingia hivi, inatakana maisha yako na mawazo yako yao yashabadilika. Saa moja inatosha kubadilisha maisha yako. Ushafahamu bwana?
Naam.
Sekundi moja. Usisubiri mpaka mwisho wa mwaka ndio ukasumbua watu na Merry Christmas na nini ambayo ni kufru na inaitwa nini hii pongezi ya mwaka mwaka
Happy New Year.
hii Happy New Year hii. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema wa huwa alladhi ja'ala al-laila wan-nahara khilfatan, ni yeye Mwenyezi Mungu ndiye amefanya usiku na mchana kuwa ni yenye kufanya nini? Kupishana zikafuatana. Usiku unaondoka, mchana unafanya nini?
Naingia.
Unaingia. Mchana ukiondoka, Mwenyezi Mungu anatuletea usiku. Wewe hayakutoshi hayo? Kwa nini usiseme kuwa Bwana, katika masaa 24 haya Mwenyezi Mungu amenipa afya, akanipa siha, nilikuwa mgonjwa nimepona, nilikuwa na njaa nimeshiba, nilikuwa sina kazi. Unaona Bwana amenipa afya.
Naam.
Why don't we make it a big thing, a bigger issue? Kwa nini tunasubiri mwisho wa mwaka peke yake? Ndio nikasema kwa nini tunasahau na kutelekeza, unaona, kitu ambacho kwamba inatakikana tufanye kila siku. Sisi tukafocus ama tukaweka fikira zetu kwa mambo ambayo hata hayamo, ikawa ni mara moja kwa mwaka. Mwenyezi Mungu anasema ametufanyia usiku na mchana ili ziwe ni zenye kupishana, liman arada an yadhakara au arada shukura, kwa anayetaka kukumbuka siku zote, kumkumbuka Mwenyezi Mungu, kukumbuka sababu ya yeye kuumbwa, unaona, kukumbuka neema za Mwenyezi Mungu juu yake kila sekunde, kila dakika, sio mara moja kwa mwaka peke yake. Ama awe atamkumbuka Mwenyezi Mungu, awe atakuwa ni miongoni mwa wenye kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kila sekunde, kila dakika, sio kila mwisho wa mwaka peke yake. Si mambo mazito hayo bwana.
Naam.
Kwa hivyo Muislamu asijishushe hadhi, Muislamu asijishushe hadhi, hajui kama hata hiyo Disemba inafika alafu watu wacheze mziki usiku yote. Kina Kisumu yote ilikuwa kuna ni ngoma tu, wapi ilikuwa ni ngoma tu, sherehe yote hii ni ngoma na kunywa na wanawake, ndio sherehe yetu ya Waislamu. Sisi tunasherehekea kwa Wahangla,
La.
Idi yetu ni hivyo.
La.
Sisi huenda kanisani siku ya Idi, sisi hunywa pombe, sisi hukutana na magirlfriend.
La. La. La.
Haitoshi kuwa sio sherehe yetu hiyo, tuachane nayo. Bugi disco ndio yetu hiyo.
La.
Movie special for nini? Special for nini? Ni zetu hizo.
La.
Waman ahsanu min Allahi qila waman ahsanu min Allahi haditha, hakuna wa kunena na wa kusema mambo waziwazi kuliko Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna wa kufananishwa naye. Mambo ambazo si zetu tuachane nazo, tuachie au majirani wetu wafanye mambo zao. Unaona bwana, na sisi tufuate mambo zetu, na wala Mwenyezi Mungu hatotuuliza juu ya yao. Wala tusaluna amma kanu yafalun, sisi tutaulizwa juu ya yetu, hidaya iliyokuja kutoka kwa Allah, unaona bwana, iliyofikishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tulifuata kiasi gani?
Sallallahu alaihi wasallam.
Tulifuata namna gani? Naam, kuna swali nyingine?
Naam, Sheikh, naona maswali tumeweza kuzimaliza, lakini hii masala ya New Year Resolution, je, Muislamu anaweza panga ya kwamba mimi nimepanga ni kwa New Year Resolution mwisho wa mwaka hivi ama haifai?
Wallahi inashangaza Shekhe. Umar ibn Khattab anasema idha amsaita, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia hivi, kun fi dunya kaannaka gharib au abiru sabil, ishi duniani kama mgeni au mpita njia. Sasa
Naam.
swali, kuishi duniani muda gani? Siku moja, wiki, mwezi, mwaka? Jawabu ni nini? Ama miaka? Si tumetanguliza aya, Mwenyezi Mungu anasema hatujui tutakufa lini, wapi, kesho tutapata nini.
Naam. Naam.
Kwa nini resolution iwe ni kwa mwaka? Msingi wa resolution ya mwaka imetoka wapi kwa maisha yetu kama Waislamu? Watu wasiseme kuwa ni sawa tu, tusema kama Waislamu, suala la resolution ya mwaka ina dalili gani ndani ya Qur'ani na Sunna? Hata kifikihi, hata ukija ukizungumzia mambo ya usuli ya kuwa labda hii ni katika mubaha, inaruhusiwa, tuwaseme kwa msingi gani? Hauoni wewe kusubiri mwaka mzima ndio ukawa na resolutions ni khilafu sunna? Mtume amesema ishi duniani kama mgeni au mpita njia, sio?
Naam.
Je, fahamu ya masahaba ya hiyo hadithi ya Mtume walifahamu vipi? Kwanza aliyepokea hii hadithi ya kun fi dunya kaannaka gharib ni Umar ibn Khattab. Mwanaye Umar ibn Khattab ambaye kwamba pia ni sahabi radhiyallahu anhuma, asema, ambaye ni Ibn Umar, baada ya kufahamu hii hadithi akatuwekea wazi zaidi, anasema idha asbahta fala tantadhiri almasaa, ukiamka asubuhi, anasema ukaamka asubuhi, umepewa neema ya kulala ukaamka asubuhi, usisubiri, usingojee jioni, chochote kinaweza kutokezea hapa. So, mimi naenda kukuuliza swali Sheikh Muhammad.
Naam.
Alafu akaendelea akisema wa idha amsaita, na vile vile ukifikiwa na jioni, asubuhi uliamka bwana, kafanya shughuli zako, una afya yako nini, jua inazama, ushafahamu?
Naam. Naam.
Anasema ukifikiwa na jioni, fala tantadhiri sabah, fala tantadhiri sabah, usisubiri kufikiwa na asubuhi.
Saba.
Kisha akatoa nasiha ya kuendelea, Akakwambia kuwa bwana, chukua advantage ya uhai wako kabla ya kifo chako, chukua advantage ya siha yako kabla ya nini, kuwa mgonjwa na kadhalika. Hiyo hadithi ukifahamu hadithi na athar, maelezo ya sahabi huyu, itakupa nafasi ya kusubiri kufanya resolution mwisho wa mwaka.
La.
Resolution yako utafanya lini? Anakuambia ukifikiwa na asubuhi usisubiri jioni.
Naam.
Utafanya resolution yako lini?
Hiyo asubuhi yenye umefikiwa.
Ukifikiwa na jioni usisubiri kufikiwa na asubuhi. Resolution yako utafanya muda gani?
Hii wakati wa usiku ndio utafanya ya amali yako hiyo.
Sasa ndugu yangu, unajua huenda mtu akasema lakini si dhambi haya. Twasema watu kuingia kwa bid'a na kuingia kwa mambo ambazo kwamba hazija, yani sio katika dini, yalianza hivi polepole, lakini yana ubaya gani? Twasema yana uzuri gani? Anayesema yana ubaya gani, twamuuliza yana uzuri gani? Uislamu ukiangalia dua hata za kulala, wewe dua fupi zaidi ya kulala ni gani, Sheikh Muhammad?
Allahumma bismika amutu wa ahya.
Hiyo ina maana gani? Ewe Mola wangu, yani kwa jina lako nalala na kwa jina lako nafanya nini? Yani nafa nafufuka. Wewe unalala, unajiombea happy death day mwenyewe, sawa bwana, lakini kwa jina la nani?
Naam. Allah.
Sasa wewe kila usiku wewe mwenyewe kila usiku unasema Mwenyezi Mungu, mimi nafa hivi kwa jina lako. Tulisema tu mtu ndo akikwambia kuwa ufe salama, ndo akikwambia hivyo usiku, si utakasirika. Muhammad Kombo, ufe salama usiku wa leo, si utakasirika?
Naam. Nitakasirika.
Na wewe ukijisemea mwenyewe ukasirika.
Ukasiriki.
Bismika Allahumma amutu, si Kiarabu wazi bwana, amutu, kwa jina lako Mwenyezi Mungu, ewe Mola wangu nafa hivi sasa kwa jina lako.
Naam.
Happy death day hiyo kila usiku. Mimi nakuuliza swali hapo hapo, unaposema bismika Allahumma amutu wa ahya, inakupa nafasi kusubiri mwisho wa mwaka ndio ufanye resolution?
La.
Allah subhanahu wa ta'ala sema Allahu alladhi yatawaffa al-anfus hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha, kwa maana ya kuwa usingizi pia ni kifo. Ukilala, wangapi walilala na hawakuamka tena?
Wengi.
Sasa kulingamana na ayat na hadithi hizo, kwa mwenye akili usubiri mwisho wa mwaka ndio uchukue kalamu na karatasi, I will do this, I'm gonna do this, I'm gonna travel, alafu unasubiri tena mwaka nyingine ndio ifike.
La. La. La.
Resolution gani unazungumzia bwana? Ramadhani inakuja ama haiji?
Yaja.
Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutuambia? Mtume sallallahu alaihi wasallam hajatuhimiza pale ndani ya Ramadhani tumtake Mwenyezi, yani zile ibada zote tunazofanya hazitupelekei resolutions. Sijui kama unanipata.
Naam.
Nafasi anayotupa Allah katika Ramadhani, unaona, yani usiku wa kwanza, usiku Ramadhani inaingia hivi, walillahi utaqaun minan nar wadhalika kulla laila au fi kulli laila, kila usiku Mwenyezi Mungu anatu free, he's setting us free from Jahannam. Utafahamu hiyo.
Naam.
Kwa hadithi nyingine, usiku yote ya Ramadhani na mchana wake Mwenyezi Mungu anaturehemu, anatusamehe na haikufai wewe unasubiri Disemba. Kwa nini usifanye resolution yako ndani ya ibada ya Ramadhani? Kwa nini usifanye resolution yako ya swala, swala na swala? Kwa nini usifanye resolution yako katika unapotoa sadaka? Resolution yako kwa nini usifanye wakati unafanya hija? Kwa nini usifanye kila Jumatatu?
Kwa nini usifanye kila dakika, kila siku? Kwa nini tusubiri mpaka mara moja kwa mwaka? Tunamdharau Mwenyezi Mungu. Tunataka sisi tumdharau Mwenyezi Mungu, na hatuwezi kumdharau Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo bwana, mambo haya Muislamu mwenye kufikiria atajua kuwa yale ya mwisho wa mwaka ni ya upuzi. Kila dakika inatakana mtu afanye resolutions. Haya yalitoka, nikuulize historia, wa kwanza kufanya resolution ya mwisho wa mwaka, iwapo unajua ni Mtume Muhammad ama ni mtu mwingine, hata labda si Muislamu,
Ni mtu mwingine ambaye si Muislamu.
tunamfuata kwa nini?
Tunaiga.
Resolution inaitwaje kwa Qur'ani na Sunna? Resolution kama ina asili basi mimi na kitabu hapa saizi na kalamu, niandike andika yangu pia niwatumie pale.
Naam. Naam.
Aya, Mtume ametufundisha hii resolution tuiandikaje? Aya tuliotoa waltandhur nafsun, hakuna aya ambayo ina fit kwa resolution kuliko hiyo. Waltandhur nafsun ma qaddamat lighadi, ni mwisho wa mwaka ama kila wakati?
Kila wakati.
Kesi imefungwa hiyo. Kila wakati, asubuhi na jioni, kila wakati huanza na sekundi, sio dakika. Ukipata nafasi moja, fanya resolution, na hakuna resolution nzuri kuliko kustrengthen uhusiano wako wewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi nitafanya ibada? Vipi nitafanya ibada? Ndio sisi Mwenyezi Mungu ametupa training ya Ramadhani mzima, madrasatu siyam, refreshment courses tunafanya pale, ushafanya ili Ramadhani mpaka na Ramadhani nini ifanyike?
Naam.
Kwa nini watu hawa emphasize? Kwa nini hujawahi kumsikia Muislamu anasema mimi resolution yangu Ramadhani hii? Kwa nini hatujafanya hii? Wakati ndio muda mzuri kwa kufungua, yani lifathi safha jadida ma Allah, kufungua ukurasa mpya na Allah Ramadhani. Kwa nini hujasikia Waislamu wanatuma nini kwa mtandao? Mimi resolution zangu kwa Ramadhani ni ina. Kwa nini? Kwa nini Disemba? Kwa nini mwisho wa mwaka hii? Umefahamu sio?
Naam.
Kwa hivyo tutizame vitu kwa macho ya imani, tuzungumze mambo kwa ndimi ama ulimi za imani. Fikra zetu, roho zetu ziwe ni za kiimani, bila shaka itaturejesha kwa Qur'ani na Sunna. Unakosa nini usiposherehekea Krismasi bwana? Na
Naam Sheikh, kwa niaba ya wasikilizaji tunasema shukrani sana kwa kutenga muda wako kuweza kutupa nasaha na pia kuweza kutuelimisha, sababu kuna masala ambayo ilikuwa inaleta, yani watu walikuwa wameelezwa ya kwamba unaweza fanya tu hivi ni sawa, lakini umeweza kuyafafanua.
barakallah,
Tunasema ya kwamba shukrani sana kwa muda wako,
jazakumullahu khairan, barakallahu fikum kwa kunipa nafasi.
na tunatarajia kwamba bado utatenga muda pia bado kuweza kutuelimisha, na Allah kujazie katika mizani yako ya yaumul qiyama.
Bila shaka, yani subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, Mwenyezi Mungu ndio mjuzi zaidi, sisi tufanya michango za kawaida.
Naam tena, naam.
Mwenyezi Mungu ametupa aya moja ama hadithi, basi Mtume amesema balighu anni walau aya, fikisheni kutoka kwangu ijapo aya moja. Kwa hivyo jazakumullahu khairan, kuwa ni host yani mzuri siku zote, ukarimu wenu mtalipwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Tutarajia kuwa wasikilizaji wamefahamu na tutazidi kuchangia Mwenyezi Mungu akitupa uhai insha Allah.
Barakallahu fikum.
Barakallahu fikum, barakallahu fikum.
Shukran, jazakallahu khair.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي.
Na msikilizaji, kumbuka kwamba huyo alikuwa ni Imam Shafi ambaye alikuwa anatupatia darasa hapa, na kumbuka kwamba studioni ilikuwa ni mimi Mohamed Kombo. Tunasema shukrani sana kwa wale wote ambao wamechangia kipindi cha leo na wale wote ambao wameweza pia kutuma Jumbe zao. Zidi kusikiliza Peace FM ikiwa ndiyo chaguo bora.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب. شكرا يا ربي، شكرا. هديت